Kumhifadhi kwa sababu huyu tulimchukua sisi kama watu wanakumbuka. Tulimchukua sisi 2021, wakaja wakamchukua wao 2022, akiwa mdhamini nani? Vodacom. Vodacom kalizoa mwaka 22 alikuwa nani? Alikuwa NBC ambaye ni mpya na 23 24. Hii ni miaka yake mingapi? Miwili. Miwili ya Voda, miwili ya nani? Ya NBC Premier League. Kwa hiyo maana yake kombe ni used ambayo sisi tushalichukua likiwa jipya. Kwa hiyo ndio tunaenda kulizika pale. Sasa 2024 25 NBC kwa mara ya kwanza ndio wanatoa kombe lao wakiwa hawana mdhamini mwenza, hawana nani. Yaani kombe lilikuwa ni la kwao moja kwa moja linatoka kabatini.
Ndio.
Simba anaenda kulichukua tena. Hakuna ubishi.
Kuna nafasi ya pili ambayo hivi sasa inagombaniwa kweli kweli. Azam siku hii ya leo ameshinda mabao 4. Nyinyi Simba mmeshinda bao 1. Vipi? Matumaini ya nafasi ya pili bado yapo mwana Simba?
Ya ukishinda goli 10, goli 50, mimi nikishinda goli moja ni pointi 3, haziongezeki kuwa 6 wala 10.
Ndio.
Pointi ni 3 tu. Na niwakumbushe, najua wametuacha zaidi ya magoli 7.
Azam amekuacha kwa idadi kubwa ya mabao.
Ila niwaambie Watanzania ambao wanafuatilia mpira hapa tu. Sisi tunafuatilia mpira barani Afrika na Ulaya kwa ujumla. National Real mwaka juzi hakushika nafasi ya kwanza wala ya pili, alishika nafasi ya 3. Lakini alishiriki Champions League na alienda kwa bingwa. Unajua kigezo gani kilichomweka pale? Ndio timu pekee Afrika ambayo ina mataji mengi na ina alama nyingi za CAF. Ndio giant wa mashindano yale. Huwezi kumwacha benchi akaenda mtu wa loser. Mtu kama Azam hawezi kwenda klabu bingwa wakati shirikisho haiwezi. Sawa? Hata kama yeye atashinda kwa point, bado Simba msimu ujao Champions League. Na waambie Watanzania wasiojua, wakae wasubiri, na wakigoma mimi nipo watanitafuta. Kama hata Simba atazidiwa pointi, sio magoli tu. Simba mwakani Champions League. Wawake masikioni mwao hapo mtanitafuta. Mtaniambia ulijuaje? Simba ana pointi nyingi sana CAF. Ana heshima kubwa sana CAF pamoja na dunia jumla. Mashindano ya African Football League unakumbuka alifunguliwa hapa hapa Benjamin Mkapa. Lakini Simba katika timu 8 ndio alizawadiwa tuzo ya nini? Ya mashabiki bora. Kwa nini? Simba wanakuja viwanjani kwa pesa. Simba tunawapa pesa CAF. Na ndio maana walileta ile mechi ifunguliwe hapa. Kwa nini usingepeleka Cairo? Kwa nini wameleta Tanzania? Wameleta hapo kwa sababu Simba tunajitoa sana kuja uwanjani kwa pesa. Hao wenzetu wanasubiri mpaka wapewe kitonga. Leo buku uwanja mweupe, unakabidhiwa kombe uwanja mweupe. Sherehe gani hii? Hii sherehe ya ajabu.
Najiuliza.
Najiuliza sipati majibu mpaka sasa. Sherehe imetumia bilioni 1.5, alafu mashabiki wa kuingiza milioni 100 tu wamekuja kuingiza milioni 35. Dharau hii.
Unafikiri mashabiki wa Young Africans wanakwama wapi kujaza uwanja?
Wamewapa hasara viongozi. Mimi washazoesha kuwapa vitu vya bure. Na wangekuwa wanawaacha hata kwenye mechi kubwa zile wanakuja kwa pesa zao, leo wangejaza hapa. Waliwalipia kwenye finali msimu uliopita shirikisho la USM Alger, wakaja hapa watu wakavunja mageti wakapoteza uhai wa watu. Sawa, mechi tena na Mamelodi VIP ikawa 150,000, lakini watu wakaja wakajaza mle wote kwa bure. Kwa hiyo washawazoesha bure na ndio maana hawakuja. Wajitathmini wasiwakae tena bure. Hii bure inawazalilisha. Haiwezekani kombe linabebwa na helikopta afu unaingia ndani kuta mashabiki 15. Hii ni aibu. Mara tatu mfululizo kombe la mara 30 unakuta mashabiki 15. Hii ni aibu. Sawa, watakuwa wajifunze, wasitoe mambo ya ofa. Sherehe haina bure. Wewe buku na kunywa bia buku. Unaweza kwenda baa unasema nakufanya sherehe kwa buku. Buku ni kifurushi cha dakika 100. Mimi najiungaga kifurushi cha buku jelo, lakini leo nimejiunga vifurushi viwili, nimejiunga kile na kajiunga cha buku, nimekuja hapo. Leo wamebaki nje hapo dakika 41 wamefunguliwa mbwa wanaingia. Ukiangalia hawafanani hata buku. Na mnataka bure ili kuizalilisha klabu. Lakini pamoja umeingia bure bado uwanja kujaa.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo nawaomba viongozi wabadilike. Hivi masuala bure bure waondoe. Kwa nini Simba wenzetu wanakuja viwanjani kwenye mechi zao za kimataifa?
Mwananchi amekuja kukujibu hapa.
Mwacha nijibu, huo ndio ukweli hata kama ananijibu.
Simba ni shida tupu, wamejaa. Wamejaa njaa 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 tupu. Hebu wewe muangalie huyu jamaa. Alafu angalia mimi. Mimi nachukua smartphone yangu nafutia kitabu. Wewe futa hapo na tuone. Wewe Simba wana njaa, hana lolote.
Ngoja niwaambie kitu kimoja.
Subiri wewe.
Sawa, huyu anataka kuongea UMC, mimi sio MC.
Simba ana njaa. No.
Mimi naongea football, siongee UMC.
Sio gani unaongea?
Sawa, kuwa na mwili mkubwa sio kuwa na afya bora.
Raha.
Sawa, leo jana hela ana mwili gani?
Raha hizo.
Ndio tajiri anaongoza Tanzania kwa sababu nini?
Ngoja na hela wapi? Ngoja na hela.
Yuko namba 5 sasa hivi barani Afrika, ingia mtandaoni.
Hapa kamba lolote wewe.
Barani Afrika yuko namba 5.
Hakuna kitu pale.
Sawa, yule GSM hajulikani kama yuko wapi.
Wewe.
Kuwa na mwili mkubwa sio afya bora.
Aziz Ki leo hii
Haya ni maradhi, tufanye mazoezi brother.
Maradhi wapi? Afya.
Fanya mazoezi brother. Sawa, hayo ni mafuta.
Raha raha za Yanga hizo.
Asikudanganye mtu kuwa na mwili mkubwa ni afya.
Angalia, angalia ulivyofika mifupa.
Nyerere alikuwa anakataa nundu, ulikuwa unafuatilia.
Shida za Simba zinakuwa mjomba.
Ndio nakuelekeza.
Achana na wewe, jamaa kichwa kijani hapo Uingereza.
Sawa, anataka kuleta UMC. Mimi nazungumza kitu kilichonyooka. Usidandie lori kwa mbele. Sawa?
Sio lori.
Mimi binafsi naenda tena mbele. Wao wenyewe hapa wajitambua wamefungwa vitambaa vyeusi. Ally Kamwe nimemsikia jana akisema hataki siasa, amekaa hapa. Aziz Ki mpaka sasa hivi hajaongeza mkataba. Amewaomba wanachama walipie kadi zao wambakisha Aziz Ki. Na mara jukumu wamepeleka kwa wanachama. Mimi nawaambia viongozi wa klabu hiyo wawatake radhi wanachama pamoja na mashabiki. Ni kuwakosea. Walipoenda kumchukua Aziz Ki kule hawakuwashauri wanachama. Walitumia gharama wakamleta. Leo Aziz Ki kapanda thamani, anataka hela nyingi, wanakabidhi jukumu kwa wanachama. Hivi bilioni 1.2 wanachama wanaweza kuitoa? Yaani nyinyi viongozi mlomleta mshinde kumnunua, mbakishe, mnunua milioni 500 wakabidhi wanachama. Huko ni kuwakosea. Kwa hiyo nawaomba Baada ya mechi hii kesho tukimzika yule mwali wao pale kesho wa mara tatu mfululizo watu hatutamuona tena. Sawa eh? Waombe radhi wanachama na mashabiki wao. Mimi nawatetea hawa. Hao ni watani zangu.
Aziz Ki leo hii amefunga na Feitoto ameshinda mabao mawili, mabao 17 katika kila mchezaji.
Yeah. Feitoto amefanya comeback. Nakumbuka Feitoto msimu uliopita, mechi zilizopita alifunga goli moja. Aziz Ki akafanya comeback akapiga goli mbili kwenye mechi ya goli nne pale Dodoma. Sawa? Leo hii Feitoto akalevo afu akaongeza. Aziz Ki kama ulimuona aliloa. Na wakati anafunga goli Aziz Ki hakushangilia, analia, amelala analia. Kwa sababu gani? Vita ya kiatu ni ngumu. Mayele msimu uliopita mwaka juzi hapo, wenzake wanashangilia kombe kama hivi, yeye kaingia vyumbani kapata malaria. Unajua huyo madegedege aliingia huku vyumbani. Hawajawahi toka 2017 achukue tango kiatu. Hawajawahi kumtoa top scorer akisimama peke yake, hawajawahi. Mwaka jana mapacha. Msimu uliopita wa kwanza ule alichukua George Mpole, Mayele kaingia ndani. Msimu huu wa tatu tayari inaonekana vita imekuwa kubwa, na mimi binafsi nilisema muda mrefu Feitoto anastahili kwenda kuchukua kiatu kwa sababu msimu uliopita wamepewa Mafolena, msimu huu wazawa tuamini cha kwetu kwanza. Leo goli la Aziz Ki watu wanashangilia kama vile ndio wanashangilia nini? Sawa eh? Kwa hiyo lazima tuthamini vya kwetu, lakini wao wanaonekana sio Tanzania tayari wana wapi? Wapo Ivory Coast, sisi wapi huko kwa Aziz Ki? Kwa hiyo kikubwa kwanza uzalendo kwanza. Mimi binafsi Feitoto ndio mtu ambaye namweka kipaumbele kwa nani? Kwa top scorer msimu huu. Mechi ya mwisho nadhani huyu Aziz Ki anaweza akawa kama Mayele. Mechi ya mwisho atakuwa kama Mayele mechi ya mwisho.